Nyumba au katika mahali ambapo alipozikwa shekhe wetu, kipenzi chetu, baraka yetu, nuru yetu, Sheikh Ramadhan bin Musa Sungu hapa Masange Kondoa. Na ziara hii ni ziara kubwa sana, na ndio ziara yake ya kwanza baada ya kufa. Na tumekusanyika katika siku hii ambayo ni siku ya 40 yake toka afe, kama tulivyoambiwa katika tarehe ya kizungu ilikuwa ni tarehe 13, tarehe 13 mwezi wa pili, na Kiarabu ilikuwa ni katika Rajab tarehe 1 ama 30 hapo hapo inshallah kwa mwaka huu. Kwa hakika ni masikitiko makubwa na ni huzuni kubwa. Watu wema, wa ma indallahi khairun lil abrar, yani yale yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni mabora na ni mazuri kwa wale watu wema. Ndio akasema Abdullah bin Mas'ud, ma min nafsin baratin wala fajira illa wal mautu khairul lahu, yani hakuna mtu yote anayekufa akiwa mwema na akiwa muovu ila ile mauti ni kheri kwake yeye. Mtu yote anakufa, ikiwa mwema ni kheri na ikiwa ni mwovu pia ni kheri. Akaulizwa kwa nini mwema ikiwa ni kheri na muovu ule mbaya ni kheri? Akasema ikiwa ni mwema, wa ma indallahi khairun lil abrar, yale yaliyoko kwa Mungu ni mazuri na ni bora kwa wale watu wema. Innal abrara la fi naim, wale watu wema huwa wako katika starehe tu, naim. Wakiwa duniani wako katika naim, na akienda akhira pia wako katika naim, na ingia katika kaburi pia naim. Sababu alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun, ima ni bustani katika mabustani ya pepo, ama ni shimo katika mashimo ya moto. Kwa watu wema duniani wana ubora, walladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, nyoyo zao zimetulia. Na katika kaburi pia wako katika rawdatu min riyadil janna, na wakikutana na Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi na yatakuwa makubwa zaidi. Wama indallahi khairul abrar, na yaliokuwa kwa Mungu ni bora kwa wale watu wema. Akaambia ni muovu, kwa nini bora? Akasema innama numli lahum liyazdadu ithma, wale waovu kila wakiishi madhambi huzidi zaidi, na kila madhambi akizidi huzidi kuongeza siku zao katika moto. Sasa kule kufa kwao ni bora, zile siku zitapungua. Angalia ajabu, mambo ya peponi hayakuwekwa umri wala hakuwekwa kiwango. Hakuna mtu aliambiwa utakaingia peponi mpaka swala ya dhuhuri 200, alasiri 200, ufunge Ramadhani imekadha hata. Lakini mambo motoni ndio ajabu, ndio kila kuchapo huzidi. Mambo ya peponi yatazidi, lakini ni vovote. Waweza kufunga Ramadhani utakazo, lakini ni vile vile tu. Wewe umefunga Ramadhani ngapi? 50, 30. Mtume amefunga Ramadhani 9 tu. Wewe Ramadhani zako ni nyingi zaidi, lakini za mtume ushinda zako. Basi wengine hakufunga kabisa hiyo Ramadhani, na kwa peponi. Sayyidatina Khadija, Sayyidatina Khadija hakufunga Ramadhani. Hakufunga Ramadhani gani? Hakufunga Ramadhani hata moja, lakini uko wapi? Peponi. Swala hakuswali pia, swala khamsu salawati hakuswali zote, lakini uko wapi? Kwa sababu ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa muona kwa mezani ni ile mahaba, na sisi kukusanyika katika kuzuru makaburi ndio katika sunna za Mtume Muhammad. Mtume mwenyewe alituamrisha tuzuru makaburi. Wewe tukataza, sasa tukusikize wewe, tumsikize Mtume. Mwenye sharia ni wewe ama ni Mtume? Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha. Zamani niliwakataza kuzuru makaburi, yani mwanzo mwanzo wa Uislamu, na wengi wazee wa wale wa maswahaba walikuwa hawakufa katika hali ya Uislamu, basi Mtume akawakataza. Kisha akamwambia fazuruha, wazuruni, ya amri zuruni.
Fa inna tudhakiru akhira fa inna tuzahidu fi dunya, yani hukukumbusha akhira, hukupa nyongo na dunia. Kwa kuzuru makaburi ni suna ya Mtume, ni qaulan wa fi'lan wa takriran. Maana Mtume amesema, Mtume amefanya, maswahaba wamefanya pia. Bali Mtume, hakuna mtu alokuwa akizuru makaburi sana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akienda kuzuru, akienda Baqi. Kila siku Mtume alikuwa akienda kuzuru kila siku. Hakuna mtu aliyezuru makaburi sana kama Mtume Muhammad. Tena akienda kuwazuru maswahaba mpaka leo. Leo ni utakuwa ni usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban. Leo ni usiku wa nisfu Shaaban. Basi Mtume usiku wa leo pia alikuwa na kuzuru maswahaba Baqi. Tena Mtume ilikuwa hana wakati maalumu wa kwenda kuzuru makaburi, wakati wote. Siku ya leo Mtume alikwenda saa 8 za usiku akaenda makaburini. Saa 8 za usiku enda kuzuru makaburini. Mpaka Sayyidatuna Aisha akaingia na wasiwasi. Mwanzo amesujudu sana, amesoma dua, akamgusa Mtume, akaendelea swala. Alipomaliza Mtume akatoka saa 8 za usiku anakwenda Baqi, enda kufanya ziara. Sayyidatuna Aisha akamfuata swa kumwangalia Mtume enda wapi, na akamwona Mtume basi huenda kuzuru ziara makaburini. Kule kuzuru kwa kunufaisha wewe na kumnufaisha maiti. Faida inapatikana mahali pawili, wewe na yeye. Sasa faida hii ni kwa nini unaitupa? Kitabu cha Muhammad Abdul Wahhab, Ahkamu Tamani al-Maut, anacho kitabu chake hicho. Angalia alivyoeleza namna gani kuzuru makaburi Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hadithi tena, kwa hadithi, man dakhala al-maqabira faqara suratu Yasin, man dakhala al-maqabira faqara qul Allahu ahad idashara, man dakhala al-maqabira faqara al-Fatiha wa al-Kursi wal Hakum. Yani mwenye kuingia mazarani akasoma Yasini, mwenye kuingia mazarani akasoma qul Allahu 11, mwenye kuingia mazarani akasoma Tul Kursi, akasoma alhamdu, akasoma al-Hakum. Asema zote hizo ukisoma ukienda maziarani, basi ule maiti unufaika kwa ile Qur'ani yako, na wewe unufaika kwa kuwa umemsomea ule maiti. Tena na ile manufaa yako wewe una uzuru ni mengi zaidi kushinda ule maiti. Umekwenda maziara, kumezikwa watu 10,000. Umesoma Kul Allah mara 11, ama umesoma Yasini, ama umesoma Al-Hakum, ama umesoma Tul Kursi, ama umesoma Suratul Fatiha, basi wale maiti wote watapata thawabu, wale wote. Na kisha itapigwa hesabu hawa waliokufa ni wangapi. Ikiwa pale walipokufa kuna watu 10,000, basi na wewe uliosoma utapata thawabu za watu 10,000. Na ndio wanazuoni akasema mtu yoyote mwenye kufika maziarani ama akapita maziarani asiombe dua wale maiti, basi mtu huyo amewahini wale maiti na amejikhini nafsi yake. Maiti umemfanya khiana na wewe mwenyewe umejikhini, umekosa thawabu za bure. Na sisi tukiwa tumekusanyika hapa tumesoma suratu Yasin, tumesoma suratul Fatiha, tumesoma suratu Yasin, tumesoma suratul Mudharia. Je, zatoka wapi hizi? Maka wengine kwambia haifai, yani Qur'ani haimfikii maiti. Qur'ani yaani kumsomea maiti Qur'ani haimfikii. Ukisema hivyo hujakosa. Kweli Qur'ani itamfikia vipi maiti? Qur'ani inaweza kufikia, lakini thawabu mfikia. Tupo. Qur'ani haimfikii, lakini thawabu, ama thawabu pia hazifiki. Tuambie thawabu hazifiki. Ukiambia thawabu hazifiki, basi yule mtu akifa hata kumswalia msimswalie. Humswalia nini na thawabu hazifiki? Ile salatul mait maana yake ni Ma maana salati ala almait? Maana yake dua. As-salatu ala ni addu'a ala almait. Hasa ikiwa swala ya maiti, tumeweka swala ya maiti kwa kumwombea dua maiti. Sasa tuambia thawabu hazifiki, ile swala ya maiti itakufikia wewe? Je, katika ile swala ya maiti, ndani ya ile swala twasoma nini? Basi ndio kufikia. Ama kwa ndani ya swala maiti itamfikia, ushakuswali haifiki tena. Taka tujue tu kwa kuna jambo ndani ya swala hufaa na husii na thawabu, lakini ukishamaliza kuswali basi leo alishakanseliwa. Jambo gani? Katika swala maiti tumesoma suratul Fatiha. Mwanzo tusoma nini? Je, suratul Fatiha ni Qur'ani ama si Qur'ani? Ni dua si dua? Humfikia maiti haifiki?
Sasa kwa nini ndani ya swala afaa kusoma suratul Fatiha, baada ya swala afaa kusoma suratul Fatiha? Lakini bwana nyinyi mkosea, msema ila hadrati nabii, kwa tuseme ila hadrati wa makosa. Ifikie mtume kosa lake ni haba sikufikie wewe, takwambia ila hadrati Ali kufikie wewe sasa. Kwani ukiandika barua kwa fulani itakuwa haifai? Au ukiandika Kiarabu ila hadrati almuhtaram, Sheikh fulani ila hadrati, mbona kwenye barua huandika useme kwa haifai kule? Sasa ile si ndio password, si paka kitu ufikishe mtu. Mbona ukiandika message kwenye simu uandika na namba yake ya simu, ile namba ya nini? Na hiyo namba ndio maneno au namba si maneno? Katika hesabu angalia hizi harufu ndio namba na namba ndio harufu. Tupo? Hizi harufu ndio na namba. Basi watu wa zamani wakiandika na barua, wakiandika na kinamba tu, namba fulani namba fulani, mtu akasoma akajua. Na kama atakusoma elimu yenu mpaka tupeke chuoni kule kwenye juzu. Unajua kwenye juzu? Mmesoma juzu au mkusoma? Kabla alhamdu pale angalia ile page imeandikwa tammat, imeandikwa abjad, hawaz, hutu. Hebu angalia zile hesabu za nini? Alifu 1, b 2, jimu 3, dal. Ama sivyo? Namba si namba. Ni harufu si harufu. Sasa nilikosa ilikuwa Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ndo ummul kitab, ndo mama. Wewe kumchukua mama, watoto huna haja na tena, muhimu ni yule mama. Sasa mama tumemsoma, yafaa, watoto ndo haifai. Je, Suratul Fatiha ni dua si dua? Qur'ani ikiwa aya ni dua ni dua, na kama si dua pia ni dua. Tupo. Qur'ani dua ni dua, na kama si dua, Qul Allahu ahad, dua iko wapi hapa? Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuna dua, lakini dua. Tabat yada, kuna dua hapo. Tabat yada abi lahab wa tab. Ni dua si dua? Kuna dua gani hapo? Hiyo Suratul Fatiha dua iko khaswab. Ikiwa Suratul Fatiha tumeambiwa swala zetu haziswi mpaka tusome Suratul Fatiha. La swalata liman lam yaqra al-Fatiha. Hakuna swala asosoma Suratul Fatiha. Katika swala haisihi mpaka some Fatiha. Je, kumsomea maiti kwaje? Lakini bwana anasema al-Fatiha, watu wazuka wana eh? Huko Fatiha, kwa nini kusema al-Fatiha bida? Sasa nikisema Yasin bida. Ile kusema ile Fatiha ndio bida, ubida wake nini? Je, mtume amesema jamaa msemeni Fatiha eh? Nikiambia jamaa Yasin bida. Itakuwa kazi kule kusema ndio bida ama vipi? Maana Fatiha sumina alhamdu, kuwakumbusha wadhakir fa inna dhikra. Mboni swali sema hayya ala swala hayya ala falah, ndio ni utarumba hayya ala swala haifai. Maana yake hayya ala swala nini? Ndio ni mu na Fatiha maana yake nini? Hai kosa alikuwa kama wengine wataka huja tunaklia, taki naklia. Tukisema haya twendeni msikitini, bida bwana. Mtume akusema twendeni msikitini. Fatiha ndo ummul kitab, ndo mama. Kwa hivyo Fatiha ni dua, na kama Mtume alivyosema katika hadithul Qudsi, kwa suratul Fatiha imegawanya mara mbili, fungu moja la Mwenyezi Mungu, fungu moja letu sisi, mpaka mwisho taambiwa wali abdi masaal. Ukisoma suratul Fatiha Mwenyezi Mungu asema na leo uliomba utalipata, na sisi tuomba thawabu zifike maiti huyo. Kuna makosa gani kumkusudia? Lakini bwana, katika maiti nyinyi mwamswalia Mtume. Tumswalia? Je, kumswalia Mtume ni thawabu ama si thawabu? Ni thawabu si thawabu? Ni kufutia makosa, kufutia makosa. Sasa kuna makosa gani tutaka thawabu? Lakini Mtume hakufanya, ametuwekea katika salatul mait. Baada ya kusoma suratul Fatiha, nguzo ya pili nini? Kumswalia nani? Kumswalia Mtume atapata thawabu ama hapati? Hasa swala Mtume na makosa gani? Ikiwa ndani ya swala ya maiti twamswalia Mtume, je, baada ya swala ya maiti tukimswalia Mtume kuna makosa gani? Kisha ya tatu addu'a lilmait. Ya nne addu'a lil, si usiseme dua ala ukakosea kumwapiza maiti. Addu'a lil maiti, kumwombea dua maiti. Kwa hivyo kuna nguzo mbili tumefahamu, Fatiha ni dua, swala Mtume ni dua, dua ya maiti ni dua, na dua ni dua.
Mtume atuambiaje? Iqra'u Yasin ala mautakum, wasomeeni. Iqra'u ala, wakumsomea, wasomeeni ala mautakum, wale maiti wenu. Kwa jame, amri ni ya jame na wenye kusomewa ni jame. Na sisi tukisoma soma kwa jame, wa walidina wa auladina wa dhurriyatina wa mashayikhina wa ikhwanina wa akhawatina, wote jame tu. Wa idha da'awtum fa'amimu, soma dua basi fanye jame tu. Iqra'u Yasin ala mautakum, wasomeeni maiti wenu, wasomeeni suratu Yasin. Mtume ataka maiti tuwasomee suratu Yasin. Wewe tuambia ni bida, haifai. Sasa hii ni sheria yako ama dini yako? Vitabu hadithini ni hadithi sahihi, iko katika Sunan Arba, Ibn Majah amepokea, Abu Daud amepokea, An-Nasai amepokea, wote iqra'u Yasin ala mautakum. Je, huku kuwasomea hupata thawabu ama hapati thawabu? Hapata. Kisha Mtume aliyefundisha Sayyidat Aisha akamwambia ukienda maziarani sema nini? Assalamu alaikum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun antum salaf wa nahnu al-khalaf nasalullah lana wa lakum al-afia. Mtume alimwambia Sayyidat Aisha ukienda maziarani basi sema assalamu alaikum, amani juu lenu, dara qaumi mu'minin, nyumba ya watu waumini. Wa inna inshallah bikum, na sisi pia inshallah tutakutana na nyinyi. Kwa nini kusema inshallah? Kwa nini usiposema inshallah utakufa? Maana inshallah, inshallah tuwakutane na nyinyi kwa amali njema kama mlizofanya nyinyi. Ndio inshallah bikum lahiqun, yani tukutane na nyinyi. Alhaqna bihim dhurriyatam, kuna kukutana na maiti ukafanya kama aliyofanya maiti ama zaidi. Nasalullah, tumuomba Mwenyezi Mungu. Mtume anataka tuombe. Nasalullah, tumuomba Mwenyezi Mungu lana, kwetu sisi, walakum, na kwa nyinyi, alafia. Hawa maiti pia tuombe afia, maana kuna kitu kikubwa kama nini? Afia. Afia iko duniani na afia iko akhera. Je, huyu maiti hupata thawabu vipi? Angalia kitabu kidogo tu, kitabu cha Adhkar, Imamu Nawawi amesema nini? Adabu ziara, kuzuru, salamu. Angalia kitabu kingine Riyadhu Salihina, kumetajwa hadithi mpaka yule Amr ibn As asema, mimi nikifa ndooni munisomeni kwa kadiri ya kuchinja ngamia na kugawanya nyama. Ngamia mnyama mkubwa achinjwe agawanye, yani ataka watu wakae zaidi ya masaa mawili matatu wamsome dua. Na ukumbuke hakuna mtu yote anayekwenda mazarani akakaa akasoma ila ule maiti anapumbaa, anasikia raha, anafurahi, na Mwenyezi Mungu humrudishia roho yake akasikia ile salamu yako na akakuona hivyo, anatuona na anasikia, na maiti anasikia zaidi kushinda aliyokuwa hai. Hata ukipita wewe, ukipita nje kule, akisikia viatu atasema fulani wewe. Ndio Mtume kamwona alikuwa akizungumza na wale waliokufa vita vya Badri, makafiri. Hal wajadtum mawada rabbukum haqa fa inni kad wajadtu mawadani rabbi haqa. Tena kauita majina sawa, ya Walid, ya Aba Jahli, ya Umayya, ya Utba. Mtume awalingania makafiri, aambia ile mlioagizwa na Mungu mmeyapata, sisi tumepata. Sema mara Rasulullah, hawa maiti usikia. Mtume akamwambia hawa wanasikia zaidi kushinda nyinyi. Kuna muhimu watu wazuru makaburi kwa sababu kujikumbusha akhira. Kuna muhimu watu wazuru makaburi kwa sababu ya kuwapelekea thawabu. Mtume asema kuna watu wengine wataingia makaburini wana madhambi kama majabali ya Tihama, lakini wakitoka siku ya Kiyama hawana madhambi kabisa, kwa sababu ya kuombea dua. Kwa sababu ya nini? Inna hadaya al-ahya ila amwat ad-du'a. Yani utaka kuwapiga zawadi kama hawa ni kuwasomea dua. Utakupiga tunu maiti ni kumsomea dua, na ule maiti yeye atakunufaisha wewe na wewe utamnufaisha wewe. Sema hizo bid'a hizo shirki kufru. Maiti amnufaishi mtu, maiti amnufaishi mtu. Wewe tukuuliza swala waswali vipindi vingapi? Vipindi vingapi? Mwanzo ulipofaradha swala kwa vipindi vingapi? Vipindi 50. Ilikuwaje ikafika vitano? Nani aliyotaka zipunguzwe? Nani?
Musa alayhi salam.
Nabii Musa. Huu Nabii Musa wakati ataka swala zipunguzwe, wakati wa mtume alikuwa hai, alikuwa amekufa? Amemnufaisha alikuwa hai ama kunufaisha? Kwa hivyo sisi mpaka leo tunanufaisha na Musa aliyokufa mpaka leo.
Na kama usema maiti anufaishi, piga vipindi 50. Esi maiti anufaishi. Ama zipi? Maiti na swala imepunguzwa na nani? Na maiti. Kwa hivyo sasa tufanye nini? Bwana, tutaki tena discount yako kupunguzwa na Musa. Hataki maiti tunufaishe sisi. Taswali ile vipindi 50. Tajua kweli tutaki maiti kunufaishe. Kwa hiyo sisi tumnufaisha maiti na maiti anufaika. Sisi tunapata thawabu na yeye pia apata thawabu. Sisi tunapata thawabu na maiti hufurahika sana. Na wanazuoni wakipenda sana kuzuru, mpaka Maulana Habib Abdullah ibn Haddad akisema man ta'assarat alayhi al-umur fa alayhi bi ziyarati al-qubur. Man ta'assarat alayhi al-umur, ule mwenye kuna mambo yake yana shida na matatizo sana, unadhikina, fa alayhi bi ziyarati al-qubur, ajilazimishe kuzuru makaburi, matatizo yake yataondoka. Wala sisi hatuabudu makaburi. Watu ambao sisi huabudu, ma huwa libada, ma hiya libada, wa ma maana libada, wa ma hiya haqiqatu libada. Ibada nini? Ibada ni kuswali. Nani aliswali hapa? Hebu tuambie. Nani alisujudu hapa? Bali ile ziaratul quburi ya ibada, kuzuru makaburi ni ibada, sababu ni sunna Mtume. Kwa sisi hatuyazuru makaburi, tuomba dua. Ah, lakini bwana nyinyi maomba waliokufa. Aombao ni Mungu ama waliokufa? Ikiwa sisi tuomba waliokufa, kwa nini pale alipokuwa hai ingelikuwa bora zaidi tumuombe, tungoje afe ndio tumuombe? Mbona alipokuwa hai tukaenda kumuomba? Tena ukisema hivyo, kwa kuwa bwana ile tawasul kwa waliokuwa hai hufaa, waliokufa haifai, basi hiyo ndio shirki. Umefanya yule maiti hunufaisha na hudhurisha. Kwa kuwa mtu akiwa hai hunufaisha na akifa hudhuru, ndo maana yake. Sisi tutawasal na amali na mambo waliofanya hao maiti, na kutawasal bila amala haikataziki. Tukisema tutasema Allahumma bihaqi, Allahumma bijahi, kwa cheo, kwa jaha, huwa ni kutawasal kwa zile amali zake. Ye hata mbona twende kwingine tukaomba, yeye amefanya mambo makubwa. Basi ikiwa ni ibada, wewe utatoka Masange utakwenda mpaka Lamu, mpaka Mambrui, unaenda kufanya ibada. Kwani umepita makaburi mangapi njiani huko? Hata alipofika kule, maana kule kuna nini? Yule aliyekufa kule kuna nini? Kwa hii si kuomba wala si kuabudu, si tumuomba Mwenyezi Mungu, lakini kupitia sisi ni watu tuna akili, si wazuka kama nyinyi. Hatuwezi kuomba maiti. Tutawasal kwa amali zake. Je, kutawasal kwa amali yafaa ama haifai? Ile kisa maarufu wale walioingia katika pango watatu, pango kafungika, walitawasal kwa nini? Kwa amali. Amali alizofanya wao. Je, amali alizofanya mwingine? Basi ukitaka tawasuli, watu licha kutawasal bila amali, watu tawasal bidhati, bidhawati tawasal. Watu hutukua jiwe la Mtume akatawasal nalo, ikiwa mgonjwa akatoa maji akanwa, watawasal na nyele. Kutawasal na kitu. Maswahaba wametawasal na vitu vya Mtume wakapoa, wakapata ushindi, wakapata. Je, kutawasal na zile amali aliyofanya yule mtu? Kwa sisi tumekuja hapa kutawasal na kumwombea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amrahamu. Mwenyezi Mungu alijalie kaburi lake ni raudhatan min riyadhi janna. Mwenyezi Mungu atupe siri yake. Mwenyezi Mungu atupe kabul. Mwenyezi Mungu atupe iqbal, atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Yeye amrahamu na sisi pia turahamu. Yeye amsamehe na sisi pia tusamehe. Yeye amefanya mema na sisi pia tufanye mema. Wala afu minkum. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.